Wanawake, mimi nitaka nizungumze na nyinyi. Wajua Mwenyezi Mungu amewapa silaha nyingi sana za kuzitetea wenyewe ndoa zenu. Mwanamke, una sauti wewe, unaweza ukazungumza na mume wako hata kama kakasirika atakusamehe tu. Lakini wewe mwanamke unaweza ukatumia hata macho yako kwa vile unavyojua wewe, mume wako akakusamehe. Lakini mwanamke aweza akatumia hata mavazi akayavaa, ile kupita mbele ya mume kwenda kurudi, kavaa hiki kenda, kesi ikaisha. Lakini mwanamke anaweza akienda mpaka mbele ya mumewe akajiangusha tu kwa mumewe, miguuni kwa mumewe, popote pale, kesi kaka imaliza. Ah, kuna haja gani wewe mwana kike kuvimba ndani ya ndoa, kumvimbia mumewe kakasirika naye kwa usemi naye, shida ni hem, tumia hizo silaha Mwenyezi Mungu alizokupa: mapambo, maneno, sauti yako hiyo, macho yako, mavazi. Una silaha nyingi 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 sana za kumaliza migogoro iliyokuwa ndani ya nyumba yako. Sio sifa kumpelekea shoga yako kumhadithia limenuna humo ndani, silisemeshi ng'o, yaani nitakalikae vile vile. Ah, kuna wenzio wamtafuta huyo, hilo unayosema limenuna hilo, kuna wenzako wanalitafuta tena, ukimwachia chochoro kashachukuliwa, kashachukuliwa. Na ndio maana hamtaki kuolewa ukewenza, kwa sababu silaha zenu Mungu alizowapa hamtaki kuzitumia vizuri. Una silaha nyingi sana ambazo kwamba unaweza ukamaliza mgogoro miaka 10 10, wazazi wakajua hamkoseani nyie, lakini kumbe migogoro iko nyingi. Ujanja wako tu wamaliza mwenyewe mambo yako, na hiyo ndio sifa ya ndoa.